Usijizuie kulia pindi uombapo, ikibidi lia kabisa. Na tunakukaribisha Central Kitivoni Novemba 19, 2025 na mtumishi wa Mungu Mathias Walichupa. My brother, karibu sana kwenye kiti tuketi kwa pamoja.
Asante.
Mambo vipi? Tuko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu ni mwema.
Karibu sana Central.
Asante, nimefurahi kuwepo hapa, ni mara yangu ya kwanza kufika Central. Na Central mara zote najua itakuwa ni ya baraka tu.
Kabisa. Na leo umetubariki na miongoni mwa kipaji ambacho uko nacho kwa sehemu ya maandiko na ujumbe ambao umeubeba kwenye hizi nyimbo kadhaa ambazo umeziperform.
Amen.
Imekuwa pia ni sehemu ya baraka tosha kwa mwana Central ambaye anafungulia hivi sasa pengine Clouds TV. Tunaanza safari yetu, tamati ni 3 kamili usiku. Mimi jina langu ni Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo na kama utafika utaniona, tafadhali kaa kitako. Najua hujui, lakini utajua atakapopiga story mbili tatu hapa na mtumishi wa Mungu Mathias. Lakini baadaye kwenye tochi tutakuwa na mambo mengi ya kuyajadili kama sehemu ya mwongozo. Mathias, mambo vipi brother?
Ni safi, tunamshukuru Mungu ni mwaminifu, anatupigania, ndio maana tuko hapa kabisa.
Kwema kabisa. Atayamaliza ni moja ya ngoma ambazo umezicheki kipindi cha karibuni Oktoba.
Ya, ni kweli.
Mapokeo yakoje so far? Ni miongoni mwa ngoma ambayo naona kuna shuhuda ambazo zimekuja kama sehemu ya matokeo ya ngoma hii ya wimbo huu ya Atamaliza.
Amen. Atayamaliza. Actually mimi napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu hizi nyimbo unapokuwa unapata ufunuo wa kuziandika, unakuwa upati ile picha halisi kwamba zitaenda kuwahudumia watu wangapi huko. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba yeye huwa anajua tafsiri ya mwisho mwanzoni. Kwa hiyo wakati tunapokuwa katika kuziandaa, unakuta Mungu anaweza kukupa ufunuo kuandika wimbo ambao hujui kesho utamsaidia mtu. Ni kweli wimbo wa Atayamaliza mlengo wake ulikuwa ni kutaka kuwakumbusha watu kwamba kama Mungu aliweza kufanya jana jambo, leo hawezi kushindwa, kwa sababu mawazo anayotuwazia, Biblia inasema nayajua mawazo ninayowazia ni mawazo mema si mabaya. Kwa hiyo anatuwazia mawazo yaliyo mema. Ndio maana nawakumbusha watu kwamba haijalishi nyakati unazokuwa unapitia, lakini bado Mungu anawaza mawazo mema juu ya maisha yako. Kama alitenda jana, ana uwezo wa kutenda hata leo katika maisha yako. Ndio msukumo hasa mkubwa wa kuandika wimbo huu, na nashukuru matokeo na mapokeo ya watu, especially sio katika numbers tu, lakini ni katika zile shuhuda, jinsi namna ambavyo watu wamevuka kupitia wimbo huu. Yeah.
Wewe ukiwa ni mtumishi wa Mungu ambaye kimsingi unatumia sehemu ya kipaji chako kufikia hadhira katika kuwapelekea ujumbe mzuri ili warudi kwenye njia iliyonyoka, unaridhishwa na namna ya mienendo ya vijana na idadi ya namna vijana ambavyo wanaokoka kulingana na baadhi ya vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu hivi sasa, nafasi ya teknolojia na vitu vingine kadha kadha?
Mungu ni Mungu ambaye anaishi katika namna ya kutubeba katika mapungufu na madhaifu.
Okay.
Kiuhalisia sisi ni wanadamu na tunakuwa tuna wakati mwingine tunaweza tusiwe katika ile image ya ukamilifu ule ambao Mungu anautaka. Lakini yeye ni Mungu ambaye ana moyo wa upendo ambao huwezi kuupima kwa akili za kibinadamu. Yeye huwa anatubeba hivyo hivyo. Hata kama yapo manyonge na madhaifu ndani yetu, yeye ana uwezo wa kuona kitu chema kilichofichwa ndani ya madhaifu mengi sana ya mtu. Kwa hiyo, kwa sababu hizo tu, ninaamini kama leo wanaweza wakawa wana karakta ambazo sio njema, lipo tumaini jema. Biblia inasema lipo tumaini jema kwa mti uliokatwa, kwamba kwa maji kidogo tu unaweza kuchipuka tena na kutoa na kupata uhai.
Mathias huyo hapa mtumishi wa Mungu ambapo kimsingi tumeanza naye kwenye Central Clouds TV, tamati ikiwa ni 3 kamili usiku. Umezungumza namna ambavyo kuna wakati unapewa upeo wa kutengeneza wimbo fulani ambao hujui kesho yake utakuja kuleta madhara chanya kwa namna gani, ama ukawafikia watu wengi wa namna gani. Hiyo ndio lifestyle ya maisha yako yote toka umeanza kuimba mziki wa gospel, kwamba kila wimbo unaokuja si wewe, bali kuna kitu kinakuonyesha, yani hauwi wewe kwamba sasa bana mimi nakaa hapa nawaza, nataka nilete idea fulani kwa ajili ya kuwafikia hadhira wangu ama watu wangu wanaonifuatilia kwa aina hii ya wimbo.
Katika kumtumikia Mungu, kila mtu ana job description yake ambayo Mungu anamtaka afanye kazi kwa mfumo fulani.
Alright.
Wapo watu ambao wanatumia njia hiyo, ni njia njema, Lakini kwangu mimi ni kama wakala, kama wale wakala wa hii mitandao ya simu, wale ambao wanasajili line kwa watu. Lengo langu mimi ni kufikisha ule ujumbe tu ambao ninaambiwa na Mungu kwamba niwafikishie.
Okay.
Na credit zote ukiwa na nini, waga sijatakaga sana kujisumbuka kwa sababu mwisho wa siku mimi sio ule mtandao. Ule mtandao ni umma. Mimi nakuwa nafikisha ule ujumbe. So sitaki kuelewa vingi, ninachotaka ni kumtii Mungu. So kama ataniambia niimbe kitu fulani, haijalishi kwenye mtazamo wangu mimi ufahamu, kwa sababu Biblia inasema fikra za kwetu sisi tunaweza tukaona kama upumbavu wakati mwingine. Lakini katikati ya hilo linatokea jambo jema.
Kufikishia wewe ujumbe kwamba wapelekea hadhira ama wasikilizaji aina gani, na huwa anatumia njia gani ya kukufikishia huo ujumbe, njozi ama njia gani?
Sasa mtumwa kwa Bwana, siwezi kuchagua Bwana wangu ataniita katika mazingira gani ya kuniita. Naweza nikawa niko na nyumbani nafanya usafi na ni pale pale nikapata hiyo message. Inaweza oga na ni pale pale nikapata hiyo message. Naweza nikawa nimetulia au naweza nikawa niko katika sehemu ambayo haina utulivu ya nafsi yangu na kuzungumza chochote anachokitaka. Na mimi masikio yangu kwa sababu yako tayari attention, kwa napata hiyo access ya kumsikia na kuyatimiza yale ambayo anakuwa ameniagiza.
Okay. Sawa, biashara ina nafasi gani
Biashara ni kama njia ambayo Mungu ameileta kwa kutumia vitu tunazo, kwa sababu nowadays dunia imebadilika.
kabisa?
Kuna njia tofauti tofauti ambazo zinaathiri madhabahu kupata pesa, lakini zipo njia ambazo haziathiri madhabahu na una uwezo wa kuingiza pesa nyingi kwa sababu ya kitu chema ambacho unakifanya. Kuna hizo digital platform kama Spotify, Amazon, Apple Music, Boomplay, kote ambako watu wakienda kutusikiliza kazi zetu, basi kwa namna moja au nyingine sisi tunapata kitu kidogo au kichache ambacho kinatuwezesha kuendelea kufanya zaidi, kwa sababu creation ya kutengeneza nguvu, akili pia na pesa. Kwa hiyo kwa upande wa biashara na in case kama kukiwa kuna watu ambao wanataka kufanya business ya promotion kwenye za bidhaa zao, ni vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vya kibiashara zaidi.
Wapo waimbaji wa mziki wa gospel kadhaa ambao kimsingi kila mmoja anatoa mawazo yake. Shawashai kupita kwenye sento nikauliza kuhusiana na mziki wa gospel kupa mipaka ya kutumia aina fulani ya biti kwenye kufikisha maudhui, kwa maana ya maneno husika ambayo yanatakiwa kuwafikia hadhira. Wapo ambao wamesema hapana, likija biti lolote ama mdundo wa message inamhusu Mungu kuwafikia wanadamu, basi kwangu mimi ni sawa. Kwako ni
Kwangu mimi, bahati nzuri mimi pia ni producer wa nyimbo zangu mwenyewe, nazitengeneza mwenyewe. So hilo swali ni kwangu mimi, ninachoamini kile Mungu alichokutuma kukifanya hakiwezi kuzaa contradiction. Hakiwezi kuzaa contradiction. So unapokuwa una select aina ya muziki ni kutokana na aina ya message ambayo, ili kwamba muziki ukatranslate ile feeling ya ule ujumbe ambao unataka kuufikisha kwa kusudiwa.
Okay.
So kwangu mimi hapa muziki ni kama tool ambayo inatumika ku translate feeling ya message ambayo Mungu amekupa kuifikisha kwa watu. So kama ukitumia improper ambayo ita translate, inaweza ikatoa negative feedback kutoka kwa wasikilizaji wako, kwa sababu labda selection ya sound yako haikuwa nzuri. Lakini zipo sound ambazo zinaendana na message fulani. Huwezi kuweka sound za kupoa, lazima tu watu wataona vitu ambavyo haviko sawa.
Yeah, sure. Sasa kwa muda wetu sio rafiki, atamaliza ipo kwenye digital platform zote kwa msisitizo mkubwa zaidi. Wanakupata vipi kwenye hizo digital? Endelee kusikiliza, waendelee kustream, kusikiliza maudhui ya Mungu ya kiutumishi zaidi.
Napatikana kwenye digital platform zote kwa jina la Mathias Walichupa, na nawakaribisha watu wote ambao wanapoti kazi ya Mungu. Twende tukasikilize nyimbo hizi, tumeziandika specifically kwa ajili ya ninyi watu wa Mungu. So unapokuwa umepata nafasi ya kutulia, unatamani kusikiliza nyimbo na kukaribisha, ni nyimbo ambazo zinaweza zikainua mema. Wakati mwingine nyimbo zimebeba namna ya viamshi vinavyoweza kuchipusha jambo jema ndani ya nafsi yako.
Kabisa.
Unaweza mawazo mabaya, lakini kwa kupitia wimbo ukapata tafsiri ya kitu chema ambacho unaweza ukawaza. Yeah.
Brother, nikushukuru kwa meseji yako fupi. Leo ni siku ya wanaume duniani. Kamera yetu ile pale, ujumbe wako mfupi ni upi?
Amen. Ambacho unaweza kukisema ni kwamba kumekuwa kuna kipindi ambacho wanaume wanapita katika situation, kupita kwenye hali ngumu na wasipate majibu. Mimi nawakumbusha kwamba Mungu ndiye mambo yote.
Mahali popote unapokuwa unafanya shughuli zako au ukiwa katika situation tofauti tofauti au za kimaisha, usiache kumtanguliza Mungu kama kipaumbele cha kila kitu. Kama ambavyo unasema yeye atayamaliza. Usipate mashaka, usiwe na hofu. Wakati mwingine Mungu kwa kumsa leo ndio ambao utatafsiri ukuu wa kesho utakavyokuwa. Amen.
Amen. Mwaka 1999 ambaye anafahamika kwa jina la Jerome Teelucksingh kutokea eneo linaitwa Tobago, nchi inayopatikana katika Caribbean, aliamua kuianzisha siku ya wanaume duniani baada ya siku ya tarehe 10 ikiwa ni siku ya mfanano wa siku ya birthday ama siku ya kuzaliwa kwa baba yake mzazi. Akaiona aitengeneze kumshukuru yeye na kumwona baba yake mzazi ni mtu wa mfano kweli kweli. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii leo ni siku ya, lakini tunasherehekea pia birthday ya baba mzazi wa Jerome Teelucksingh ambaye Jerome mwenyewe ndio huyo hapo, na aliamua kuitengeneza mahususi kwa ajili ya baba yake, kumwona ya kwamba ni baba bora kwenye maisha, anapaswa kuigwa kwa kile ambacho amekifanya. Siku hii inasherekewa na mataifa 80 tu ulimwenguni kote, mataifa takriban 193 kwa yale ambao ni wanachama wa UN, ukiongeza mataifa ambayo yanaitwa Observer State kwa maana ya Vatican pamoja na Palestine, lakini hapo mataifa mengine kadhaa yanajumuisha mataifa kama 200 hivi, lakini mataifa 80 duniani ndio ambayo yanasherehekea siku ya wanaume duniani. Tochi itakuwa ni baadaye na Sentro itakuwa ni mpaka saa 3 kamili usiku. Mahija Zayumba yupo hapa kwa ajili ya kutupitisha kwenye rada ya siku ya leo ya Novemba 19, siku ya wanaume duniani. Endelea kusalia na Clouds TV. Mimi ni Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo na jambo lipo.
Atalifuta kila chozi lilotoka machoni pangu, vilio wala maombolezo havitakuwepo. Maana najua, najua ananipenda, najua tena, najua, najua hawezi kuniacha, mimi najua. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, watakimbia watachoka. Haya mateso ya sasa hayana thamani kulinganishwa na utukufu utakaofunuliwa. Bwana Yesu atayamaliza, atayamaliza yote, atayamaliza yote, atayamaliza. Kama ulitenda jana, amini na leo utafanya, maana mawazo nayoniwazia ni mawazo mema, siyo mabaya. Bwana Yesu atayamaliza, atayamaliza yote, atayamaliza.